Ya mahojiano na asubuhi ya leo tumebahatika kuwa naye studioni CPA Tumaini Lawrance akiwa ni mkurugenzi mtendaji chama cha wanawake wahasibu Tanzania. Tunayo mengi ya kwenda kujadili hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kongamano la saba la uongozi la wanawake linaloandaliwa na chama hiki cha wanawake wahasibu. Karibu sana Tumaini katika studio zetu.
Asante sana Jackie.
Tuanze kukitizama chama cha wahasibu wanawake. Karibu.
Asante. Chama cha wanawake wahasibu ni chama kinachokusanya wanawake wahasibu wapatao 1120 ninavyoongelea leo, na tulianza na wanawake 18 mwaka 2015 na sasa tuna miaka 9. So ni chama ambacho kinasaidia mambo mbalimbali yanayohusiana na fani ya uhasibu. Tunayo kazi nyingi kwenye jamii. Zamani ilijulikana kwamba wahasibu ni watu ambao tunakaa ofisini, hatuna kazi labda kwenye jamii huko, lakini sivyo. Sisi ni watu ambao tunatakiwa kuwa karibu na jamii kwa sababu tunao ujuzi mwingi kuhusiana na mambo ya fedha. Kwa hiyo ni chama ambacho tunajishughulisha na kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Tunawafundisha kwa habari ya fedha, aweze kujua anapofanya biashara yake anapata faida ama anapata hasara, na kwa nini akope na kwa nini asikope. Ukimpatia mwananchi elimu kama hiyo, yule wa kawaida hata akienda kukopa mkopo atafikiria zaidi. So tunazo shughuli nyingi ambazo tunazifanya kwenye jamii kusaidia mabinti waliopata mimba za utotoni. Tunawafundisha kwamba yes, ulianguka kumaliza shule, but still unaweza ukawa unaweza kuendelea mbele zaidi. So unaweza ukaamka na ukaendelea zaidi. Tunawaambiaga bado unaweza. So tunawafundisha ujasiriamali, elimu ya fedha, aweze kujua namna ya kutafuta pesa. Lakini pia tunazo shughuli zingine nyingi. Sisi tumejikita kwenye elimu. Wanawake wahasibu tumejikita kwenye elimu. Kila mwaka tuna mradi wa kuchangia elimu Tanzania. Huwa tunaenda sehemu mbalimbali kuchangia elimu, lakini shule za serikali, kwa sababu tunaamini serikali peke yake hawatoweza kuwa wakakamilisha kila kitu. Badala ya sisi wengine wote kukaa pembeni na kukosoa elimu, sisi wanawake wahasibu tukasema na sisi tujikite huko kwenye elimu. So tunayo theme ya elimu, kila mwaka tunachangia vitabu. Mwaka huu tulikuwa Mtwara, shule ya Sabasaba Mtwara, tulipeleka vitabu. Huwa tunachangia vitabu vya hesabu, biashara, vitabu vya biashara, bookkeeping, commerce, na kuwahamasisha wanafunzi kwamba sisi tulifanya vizuri hesabu, hata wewe unaweza kufanya vizuri hesabu, na kuondoa ile dhana ya kusema hesabu ni somo gumu. So tunaongea na watoto wa kike lakini pia na watoto wa kiume. Kwa hiyo tunaongea nao wote kwamba tulifanya vizuri na nyie mnaweza mkafanya vizuri.